Msikilizaji, huna haja ya kuumiza kichwa kwa mwazo. Unaweza ukamkuta mtu amekaa kichwa kinamgonga kwelikweli, kumuuliza sababu ya kuumwa kichwa, na wala si nzito kivile, bali naye mwenyewe tu analazimisha kichwa kimuume. Huu ni ushauri tu, ukitaka uchukue, ukiona hapana niachie ushauri wangu. Iko hivi, ukiona huna amani wala furaha katika mahusiano, jaribu ufugaji au kilimo. Ya, ukiona huna amani wala furaha katika mahusiano, jaribu ufugaji au kilimo, na kuambia utanishukuru baadaye, kwani utajikuta ni mtu mwenye furaha muda wote, unacheka na migomba au mifugo na utanenepa kwelikweli. Kule Moscow, wafungwa sita waliokuwa wakitumikia vifungo vyao katika jela moja kule Russia wameachiliwa huru baada ya kushinda katika mashindano ya waimbaji bora. Wafungwa sita waliokuwa wakitumikia vifungo vyao katika gereza moja kule Urusi wameachiliwa huru. Hii ni baada ya kushinda katika mashindano ya waimbaji bora. Wafungwa hao walioachiliwa huru na kuanza maisha uraiani, hii ni baada ya kushika nafasi sita za juu kati ya wafungwa patao 800 walioshiriki katika mashindano ya taifa ya kuimba kwa wafungwa. Mbali ya kuachiwa huru, wafungwa hao walioshiriki katika fainali iliyokutanisha wafungwa 23 bora pia watapewa pesa za kuanzia maisha uraiani pamoja na za kurekodi nyimbo zao katika studio za huko Urusi. Mashindano ya kuimba kwa wafungwa yameandaliwa na Wizara ya Sheria nchini Urusi kwa lengo la kuonyesha jamii kwamba wafungwa nao ni binadamu, ingawa maisha yaliyoingiza majaribuni. Mashindano ya kuimba kwa wafungwa yameandaliwa na Wizara ya Sheria nchini Urusi kwa lengo la kuonyesha jamii kwamba wafungwa nao ni binadamu, ingawa maisha yaliyoingiza majaribuni. Maisha yawaingiza majaribuni huko huko Urusi. Huku ukiingia majaribuni na binadamu wanakuweka kwenye majaribu ya kweli kweli. Watu wanatembea na vidumu, wengine wana matairi, yani hao wako tayari tayari. Sasa haya tuwaachie wenzetu kule. Kule London, wanandoa wawili raia wa Uingereza wameuza jumba lao la kifahari na kwenda kuhamia katika nyumba ya kupanga ili kuepuka bugdha walizokuwa wakizipata kutokana na jina la mtaa ambao nyumba yao ipo. Wanandoa hao Paul pamoja na Lisa walilazimika kuuza jumba lao kwa dola za Kimarekani 250,000 kwa sababu tu lilikuwa katika mtaa wenye jina la Atakufa Kesho. Wakizungumza na shirika la habari la Uingereza, wanandoa hao ambao waliishi katika jumba lao kwa muda wa miezi 15 walisema moja ya bugdha walizokuwa wakizipata ni kutopata huduma za kuletewa chakula na magari ya kuuzia vyakula. Walisema kwamba hali hiyo ilitokana na watu wanaotoa huduma hizo kuona kama waagizaji wa chakula walikuwa wanafanya mzaa kwa kusema kwamba wanakaa mtaa unaoitwa Atakufa Kesho. Wakaona isiwe shida, wakauza jumba wakaondoka. Hivyo wakati wanajenga ili jina la mtaa halikuwepo. Vitu vingine mnavifanyia uchunguzi kabla. Mtaa unaishi unaitwaje, aina majirani ulionao, vipi ambiance za mtaa huo, utapata usingizi au usiku kucha ndo vigoma vinalia. Shangaa una katoto kana miezi mitatu kikaacha kanasinzia na kaona kanacheza tu kitandani. Sema mwanangu ana furaha. Na furaha wapi? Mtaani kwako kila siku kuna bendi. Sebene zinapigwa usiku kucha. Kwa hiyo katoto na kenyewe kamezaliwa kanacheza. Itabidi nifuatilie familia fulani hivi. Jamaa yeye muda wote hata akitembea ni kama anacheza. Hii dunia watu wana maneno kweli kweli. Jana hapa afu likiwa si la upande wako unasikia raha. Likikudondokea unaanza oh, we bwana we. Jana hapa tuliangalia watu wafupi, wanaume wafupi, wanene, akiwa na kitambi, akiwa na kipara, akiwa na ndevu, wana vitabia tabia gani? Kutoka hapa watu wengine bwana, hiyo ilikuwa yenyewe. Sasa wenyewe wanakuambia hiyo bwana ulichomekea. Sasa tembea ujionee na tembea usikie mambo. Sisi wengine tunapenda sana kutembea tembea, na huko tunakotembea ndiko tunakoondoka na mambo. Unaponiuliza hizi habari NyepesiNyepesi za bongo nazitoa wapi, hapo hapo unaponalika nikae na wewe, naondoka nayo. Lakini pia uko mtaani unapopita, utakuta tu mambo haya. Sasa msikilizaji, hii dunia kuna watu wana maneno mno. Watu wanaweza kukufanya uishiwe nguvu, ushindwe kusimama na kujikuta unatafuta sehemu ukae kidogo ili upate nguvu. Watu wana maneno na wanaweza kukufanya uishiwe nguvu, Ushindwe kusimama na kujikuta unatafuta sehemu ukae kidogo ili upate nguvu uanze upya kuendelea na safari yako. Jana nikiwa nakatiza katika uchochoro fulani maeneo ya Mtoni Kijichi, nikamsikia dada mmoja akimwambia mwenzake na mnukuu, "Jeni, hivi unajua wanaume wanaoongoza kwa ubahili ni wanaume weupe, warefu, wanaonyoa kipara, wana tundevu fulani hivi tumepangaranyika kidevuni, alafu wanapenda sana supu ya kongoro." Moyo wangu ukafanya pa. Nikajiangalia ngozi nikajiona, oh, kumbe mie mweusi. Nikasema kwa sauti ya chini, Mungu ni mwema jana na leo.